Upatikanaji wa mikopo, tunapozungumza swala la mikopo, upatikanaji wake kweli una changamoto, na changamoto yake manake ni zile taratibu za kibenki. Kama tunavyojua benki nao wana taratibu zao, lakini sasa niombe serikali kwamba iweze kuangalia kwenye hatua hii ili huu upatikanaji wa mkopo uwe ni rahisi, zile foleni na ule msongamano, mara njoo kesho, mara njoo lini, basi ziweze kufanya nini, ziweze kupunguzwa, ili kusudi sasa serikali iweze kufikia lengo. Maanake kweli serikali imetoa pesa nyingi na mpaka sasa hivi nadhani walionufaika ni wachache kulingana na vile taratibu zilivyo. Lakini tunaamini kama taratibu zitawekwa nzuri na rahisi, basi kila mtu atakuwa, kila vikundi vitakuwa na hamu ya kufanya nini, ya kwenda kuchukua zile fedha zile kama sisi tulivyochukua, na pia watakuwa na uwezo wa kurudisha kwa wakati na kufanya marejesho kwa wakati.
Lakini tunampongeza Mheshimiwa Rais namna alivyosimama na sisi na kututaka kwamba sisi tufike pahala pazuri. Lakini vikundi vingi vinakuwa na mambo yao, lakini Kitanga Chekundu tulijionyesha kwenye picha nzuri, sura nzuri, na tunataka kwenda mbele katika kujikimu na maisha. Lakini tulidhoofika kwa sababu ya mkopo. Tulidhoofika na haya tuliyofanya tumeyafanya nje kwa sababu bajeti ya mkopo ilikuwa hivi, tukapata pesa ndogo, lakini sie wenyewe tukajikamua mpaka tukafika tukafanya thamani ya milioni 4 kwa lile jambo tulilofanya. Hatima yake tunarudia tena kwenye serikali, tunaomba serikali tusaidie, ije tena tukague na itupe fedha ambazo zitaweza zitakazowezesha kujikimu katika yale malengo yetu.
Mkopo tuliopewa mdogo au kututosheleza kwa vitu mahitaji yetu, na changamoto iliyotukuta kubwa ni maji hapo kwetu, kwa sababu tulitaka kupata mkopo tupate kisima chetu, lakini ilishindikana kupata kisima chetu. Ina maana tulikuwa tunachukua visima vya majirani, tunaomba kisima cha jamii wanaotumia watu wote, ina maana sisi ndio tunafanya hivi. Alafu hatukupata pampu kwa sababu pesa ilikuwa ndogo, kwa sababu tulikuwa tunakonda tumezidiwa pale, panahitajika mbolea, hapa panahitajika mbolea, kwenye mihogo kunahitajika mbolea, kunahitajika mbegu, kunahitajika wafanyakazi. Kama kwa kikundi changu wengi wanawake, wanawake wanaweza kuja saa 3 lakini ikifika saa 5 wameondoka, lakini konde 3, ina maana ukiwagawa watu hao 12 au 15, si kama wanakuja wote kondeni, wanakuja wengi. Sasa changamoto zinakuwa nyingi zinatukwama. Ina maana hapa tulikwama kiukweli, tulifeli kwa maji zaidi.
Kupata.
Sawa sawa.
Lengo la kibenki, mimi naamini kwamba wamekupeni hicho cha kukupa, lakini mtakapomaliza deni lenu ambao kwa haraka labda mnapata zaidi ya lile, sasa pale mtakaporejesha ndipo itapokuja fursa zaidi kwamba kumbe mnaweza kurejesha na mkapewa zaidi ya kile mnachokiomba.
Sawa sawa.
Ikiwa kwamba mliomba milioni 4 ni target yenu, lakini sasa mtapata fursa zaidi ya kwenda zaidi ya ile milioni 4, kwa sababu mtaonekana kwamba mmejidhatiti, mmejihimu wenyewe, mko vizuri na mko ile userious wenyewe kwamba mnatakiwa kuwa nao.
Sawa sawa. Tuko vizuri sasa.
Sasa mimi ningependa tu na ushauri wangu kwamba tulichokipata tukishukuru, tukifanyie kazi ili tutimize yale malengo yetu.
Sasa.